Ni wakati mwingine tena, karibu mtazamaji wa Roundabout. Mimi ni Kelvin Nyorobi na kukaribisha kwenye kipindi hiki ili tuweze kupiga story na baadhi ya wageni ambao wanakuwa wametufikia. Kwa siku hii ya leo nimekuletea mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Moses Simkoko. Kijana huyu mimi nimemfahamu kitambo kidogo, wakati huo ndio anajifunza funza kuimba namna hii, na kuna wakati tulivutana kidogo kwamba nyimbo hii unaletewa unaikataa, bana mimi sitaki, rudi tena studio. Kwa hiyo tumerudishana studio kama mara mbili mara tatu hivi, lakini matokeo yake tunaona anamea na anakwenda juu zaidi. Moses, karibu sana.
Asante sana.
Habari ya kwako?
Tunamshukuru Mungu ni njema.
Ndio, unaendeleaje hasa?
Tunamshukuru Mungu unaendelea vizuri sana.
Ndio.
Yeah.
Bila shaka mtazamaji anaweza akawa asikufahamu zaidi, labda mimi nikawa nakufahamu japo kidogo na kwa undani zaidi.
Mm.
Anatamani pia kumfahamu Moses Simkoko ni nani hasa.
Moses Simkoko ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mzaliwa wa Mbeya, Tunduma kabisa, mpakani mwa Zambia na Tanzania pale boda. Ndo nilipozaliwa, ndo nilipokulia, lakini kwa sasa niko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maisha na huduma pia.
Okay.
Yes.
Nilishtukia tu umeshatoweka, huonekani tena Mbeya, umekimbia huko Dar es Salaam, ilikuwaje?
Katika utafutaji kwanza, nilipokuwa Tunduma kuna mambo ambayo nilipitia pitia ya kimaisha, kuna maradhi, kuna sijui nilipata, kuna ajali tu nilipata wakati naendelea na masuala ya utafutaji. So yale yalinipelekea sana kuwa bored, nikawa ninaendelea kukaa pale, nikawa siko vizuri. Kwa hiyo ikanibidi tu nifanye mpango wa kuja kuhamia Dar es Salaam, lakini huku kulikuwa na ndugu zangu, kwa hiyo wakaniambia hebu njoo huku tuone, uangalie huku utaendeleje na hivyo unavyoendelea. Kwa hiyo nilipokuja huku nikakuta na maisha yanaendelea vizuri mpaka leo hii niko huku. Yeah.
Okay.
Yes.
Safari yako ya uimbaji ilikuwaje? Maana nakumbuka wakati ule ni kama ulikuwa unasuasua sana.
Safari yangu ya uimbaji nimeanza kwanza kwenye kwaya. Mzee wangu ni mchungaji, babangu ni mchungaji. Kwa hiyo nimeanza kwenye kwaya, nikawa kama mwalimu nafundisha, lakini baadaye nikaanza kuimba mimi kama mimi. Lakini unajua mzee ndo ilikuwa ni kipindi ambacho kanisa linaanza. Kwa hiyo hakuna mwalimu ambaye ana mwanga mkubwa sana wa kufundisha. Kwa hiyo mimi ndo nikaonekana kama nina mwanga, japo na mimi mwenyewe ndo nilikuwa bado kabisa katika uimbaji, yani uimbaji wangu ndo hivyo hivyo hivyo, lakini wanaona bora huyu hapa. Kwa hiyo nilianza hapo, nikaendelea kuwa mwalimu, kuwa mwalimu, kuwa mwalimu. Baadaye matokeo yake nikaanza kuimba binafsi kama kikundi mle kanisani, lakini nilipopata nafasi ya kuja huku, kwa hiyo kwanza kule nikawa nimerekodi nyimbo zangu, baadhi ya nyimbo zangu nyingi sana, lakini nikawa nimerekodi nyimbo. Unajua studio za kule kwanza ni zina roko kidogo, lakini pia na wewe pia unakuwa huelewi kidogo kuimba. Kwa hiyo ukikutana studio hii ndio hivyo hivyo na wewe ndio hivyo hivyo, kwa hiyo unakuta mziki ambao umetoa unakuta sio mzuri kivile, lakini jumbe zikawa ni ziko vizuri, watu wanakutia moyo, lakini baadaye ukisikiliza miziki ya watu waliokutangulia ndio unagundua kwamba mimi hapa kuna kitu nafeli. Kwa hiyo nilianza hivyo, nilipokuja huku Mungu akaendelea kunibless mpaka leo niko vizuri.
Mpaka hatua imekuwa kubwa.
Ya, imeeleweka. Yes.
Ni nani hasa ambaye amekushika mkono mpaka kufikia hapo?
Kunishika mkono, unajua tunaenda, yani niseme tu kwamba anaenda kwa vikundi vikundi, yani siku hii umekutana na mtu fulani hivi akakusapoti, baada ya miezi mitano mingapi akawa anakusapoti, unatoka hapo mara ameenda kwenye shughuli zake nyingine, unahamia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo sijawahi kuwa na management ambayo inanisupport moja kwa moja au mtu ambaye ananishika mkono moja kwa moja, bali nakutanaga na mtu tu anapenda, umetoa nyimbo iko hivi na hivi, ngoja nikusaidie, anakusupport. Baada ya miezi kadhaa unakutana na mwingine, hivyo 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 hivyo, maisha yanaendelea.
Mtu mmoja hivi pia waliwahi kuniambia kwamba Simkoko ni ukimtazama hivi ni mnyonge sana, yaani ni mtu ambaye ukimwambia kitu kidogo tu analia. Yaani umetembea kwenye hali hiyo au ni kitu gani ambacho kilipelekea kwenye mfumo huu?
Niseme tu labda ilikuwa yani labda ulikuwa labda unanikuta kwenye situation hiyo kwa kipindi fulani. Sio kwamba ni mnyonge sana. Mimi nasomeka kwa watu kama mpole na mkimya, ila sasa sio mnyonge vile. So labda siku ambayo unakutana nao ndio wanakukuta labda huko kwenye hiyo situation. Lakini katika maisha kuna unapitia katika vipindi vingi. Kipindi hichi unakuta uko hivi, kuna kipindi fulani uko hivi. So ndo hivyo hivyo, lakini namshukuru Mungu mpaka leo. Niseme tu namshukuru Mungu mpaka leo. Mimi niko vizuri, niko strong sana.
Okay.
Yes.
Na licha ya uimbaji unajishughulisha na kitu gani?
Mimi mjasiriamali.
Maana kuna siku niliwahi kukuuliza ukanitajia tajia Kariakoo, Kariakoo.
Yes, ni mjasiriamali. Nilipotoka Tunduma kuja huku, nilikuja kwa ajili ya kuuza duka la sister yangu. Alikuwa na ofisi ya nguo Kariakoo. Kwa hiyo nilifikia hapo kuuza nguo, lakini baadaye akaja akauza ile ofisi. Alipouza ile ofisi nikawa sina kazi. Kwa hiyo nimekaa muda mrefu sana bila kazi, lakini nikaja nikagundua kwamba kuna kazi nitakiwa nifanye ili niendeshe maisha yangu. Kwa hiyo nilianzaga kuuza juisi. Nikawa nauza juisi, na kwa sababu nimeisha ifahamu Kariakoo vizuri, kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanakuagiza ukawaletee nguo, kuna baadhi ya watu, unajua Kariakoo hakuna kitu ambacho kinakosekana. Ya, kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanakuagiza vitu vingi sana. Kwa hiyo wanaponiagiza vitu hivyo na huwa naenda na wanunulia, napata faida ambayo naweza nikaipata, lakini pia kazi yangu kubwa ambayo nimesimama nayo zaidi ya miaka kama miwili ni kuuza juisi. Nauza juisi Kariakoo, natembeza, basi maisha yanaenda.
Watembeza we mwenyewe kabisa.
Mimi mwenyewe natengeneza mwenyewe, naingia sokoni mwenyewe, nanunua matunda mwenyewe, natengeneza mwenyewe, nauza mwenyewe.
Na umeweka kijiwe mahala au ni ile unaweka kwenye kidumu alafu unatembea nayo?
Ya, of course natengeneza usiku kama saa 2, saa 3 mpaka saa 4, naweka kwenye friji inaganda. Nikitoka pale kwenye vidumu vyangu kama ni vinne vitano, naenda navyo Kariakoo na vitua kwenye duka la dadangu. Nikivitua kwenye duka, alikuwa na duka, nilisema mara nzuri kwamba alikuwa na duka aliuza, lakini baadaye akaja akahamisha, akaanza kufanya akapata ofisi nyingine kubwa. Kwa hiyo ndio yuko hapo, ambayo sasa hiyo ofisi akawa anafanya kazi mwingine, binti mwingine na yeye. Kwa hiyo niliona hatuwezi tukashinda hapo wote, ila akisafiri ndio huwaga anabaki pale dukani. So baada ya kuona kwamba siwezi nikakaa pale, ndo nilianza sasa hiyo biashara yangu ya juisi, ambayo natoka nyumbani naweka pale juisi kwenye ofisi ya sister, afu nachukua madumu kama ni moja mawili, natembeza, nauza, la kwanza, la pili, la tatu, la nne, likiisha, Mungu mwema anabariki, maisha yanaendelea vizuri zaidi.
Maisha yanakwenda. Na okay, imekutoa kwenye hatua ipi?
Yeah.
Yani imekutoa kukupeleka kwenye hatua ipi biashara hiyo ya juisi?
Namshukuru Mungu, ni watu wanaweza kadharau sana. Na mimi mwanzoni wakati naanza nilikuwa naogopa, yani labda ningekuwa nimekutana na wewe pale juu nimeshika madumu hivi ningekimbia, ningekimbia kwa sababu nilikuwa nawakimbia sana watu.
Ungenikimbia kidogo. Kuna siku niliwahi kupita Kariakoo alafu nikakuona actually.
Yes.
Baada ya kukuona nikasema ngoja nimalize kusalimiana na huyu alafu then nitakugeukia wewe, nikakuta umepotea.
Nitarudi. Yeah.
Au ilikuwa ndio njia moja wapo ya kunikimbia?
Yeah. Ah, hapana. Hapana, waga nakuwa mimi nakuwaga lesi sana nikiwa Kariakoo. Yaani waga siangalii mtu, mimi ninachoangalia na focus tu sehemu ambazo zile napeleka bidhaa yangu. So mwanzoni nilikuwa naogopa sana, nilikuwa naogopa, naona aibu, ukizingatia nimeshaonekana sana kwenye vyombo vya habari, nyimbo zangu zinapigwa sana redioni, kwenye baadhi ya TV zinapigwa, kwa hiyo watu wengine wanajua kwamba yule ni mwimbaji. Sasa wakikuona umeshika juisi, dumu la juisi hivi unatembeza, kwa hiyo nilikuwa inanitia uoga sana, lakini baadaye nikakuta mbona ina faida sana. Ina faida sana. Nyingine unakuta unaenda kwa sasa waambia, mimi leo sijauzepo, afu wewe umeingiza hela nyingi. Umeingiza shilingi 30,000 kwa siku, ambayo faida 40,000 siku nyingine, 10,000 siku nyingine. Utakuta hela yani kwao ndio iliyokuwa inanilipia kodi zaidi ya miaka miwili, imenilipia kodi, imenivalisha, imenifanya nitengeneze project nyingine ni juice. Hamna kazi nyingine ambayo nilikuwa nafanya ambayo imenifanya kwamba niwe mpaka leo hapa nilipo.
Okay. Kwenye hilo unawaambia nini waimbaji wa Injili kama wewe?
Kikubwa tu wasichague kazi.
Wasichague kazi na wasiishi maisha ambayo sio ya kwao. Unajua watu wengi wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Mtu labda akija akienda labda akienda hoteli kubwa nini akapiga mapicha, siku amevaa vizuri na nini, afu anarushia mtandaoni, yani anaonekana sasa yale ndio maisha yake. Hawezi akaonyesha maisha yake uhalisia nyumbani vile anavyoishi, kwamba hana kitu fulani, hana TV, hana nini, hawezi akaonyesha, bali anaonyesha maisha yake ya kifahari. So uishi maisha ambayo ni ya kwako. Kwa hiyo mimi maisha yangu ni haya ya kutembeza juisi mtaani na yananiingizia hela. Na nilianza na mtaji mdogo kabisa wa shilingi 10,000 tu ndio nilioanza nao, lakini mpaka kutoka kwenye 10,000 mimi nimekamata mpaka mamilioni kupitia juisi.
Okay.
Yeah.
Naam, mtazamaji wa Roundabout, mimi ni Calvin Nyorobi. Siku hii ya leo ninaye mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Moses Simkoko. Ni mzaliwa wa Tunduma Mbeya kama ambavyo amesema, lakini pia ni mjasiriamali ambaye ameanza kuuza juisi, anafanya biashara ya juisi. Leo mimi pia amenisurprise kwa sababu sikuwahi kulijua hilo kwamba anafanya biashara ya juice. Mimi nilijua pengine anafanya biashara ya kuuza nguo Kariakoo, lakini cha ajabu ni kwamba kumbe anafanya biashara ya kuuza juice. Nimeona kuna nyimbo kadhaa ambazo tayari umeshazitoa na ziko YouTube. Kuna wimbo unasema jina la Yesu ni fire.
Jina Yesu ni Fire.
Ikoje hii?
Jina Yesu ni Fire ni wimbo ambao namtukuza Mungu kwamba jina la Yesu lina uwezo wa kufanya kila kitu ambacho unakihitaji wewe kwa wakati wowote ambao unauhitaji wewe. Kwa hiyo usiende kwa waganga kuhangaika, usitumie ndumba, usiende kwa rafiki kueleza shida zako. Unaweza tukaeleza jina la Yesu afu Yesu akakufungulia milango.
Kwa nini umetumia neno fire na sio moto?
Unajua katika mziki kuna vitu viwaga vina, yani ukiimba vina sound vizuri. Kuna maneno mengine ya Kiswahili ukiimba yanakuwa marefu, lakini kuna maneno mengine ukiimba yananogesha. Kwa hiyo tuliona tukiweka fire kama kitu kinanoga. Kwa hiyo tukaona tutembee namo humo humo.
Okay.
Yes.
Hondwa ni nani kwako?
Hondwa ni rafiki yangu tu. Ni rafiki yangu ambaye tumekutana hapa hapa mjini. Baada ya kukutana mjini, kuna vitu ambavyo navifanya yeye hawezi kuvifanya. Kwa hiyo tulipokutana tukatafutana kwamba hey, naomba nisaidie hichi kitu fulani hivi na hivi. Nikamsaidia. Baada yeye, mwanangu kumbe yeye hivi na hivi, naomba nisaidie hapa. Anisaidia. Kwa hiyo tukawa hivyo, tukawa marafiki wakubwa kupitia
Kuna kitu gani ambacho wewe unaweza kukifanya Hondwa hawezi kukifanya na ukatoa msaada kwake?
vitu vingi sana. Kwanza huyo ndo mmoja hajui Kariakoo. Kwanza anapenda kuvaa, alafu Kariakoo haijui. Kwa hiyo nakuaga sana namtafutia mavazi nini tukienda Kariakoo. Ukiachana na hivyo, mi waga natengeneza graphics, matangazo haya, mtu anaenda kwenye interview, mtu ametoa anatoa nyimbo anataka cover na nini. Kwa hiyo yeye hawezi. Kwa hiyo mi waga namfanyia. Lakini pia kuna udogo ule ambao ninao wa kufahamiana na watu, kufanya promo labda kwenye magrupu ya WhatsApp. Unajua sasa hizi magrupu mengi na mitandaoni. Kwa hiyo yeye hawezi kunizidi mimi, kwa hiyo huwaga namsaidia. Yaani ni vitu vingi vidogo vidogo tu ambavyo namsaidia, naye kuna vitu ambavyo ananisaidia.
Kuna nyimbo nyingi kidogo, kama sio mbili, ziko tatu, kama sio nne hivi.
Yes.
Nimekuona umemshirikisha Hondwa.
Yes.
Kwa nini yeye?
Kama nilivyosema kwamba mara nyingi kwa sababu tunasaidiana, mara nyingi tunakuwa pamoja sehemu nyingi. So unakuta umeenda studio afu uko naye, unaanza kutengeneza labda mziki, unatengeneza mziki, unasikia hapa mwanangu, kwani tusingeimba hivi? Hebu imba hivi. Unaimba, unakuta sauti kama haijakaa vizuri. Hebu imba wewe. Unakuta sauti ameimba amenyosha vizuri. Kwa hiyo unaambia mwanangu, kwani usipige? Kaa, hebu kaa hapo. Anakaa, mambo yanaenda vizuri. So alafu mimi pia napendaga sana kushirikiana na watu na napendaga sana umoja. Kwa hiyo ya kwanza tumefanya, tumeenda studio tu, tulikuwa hatuna idea yoyote. Tumeenda tu studio tukamwambia producer hivi hivi huwezi kugonga ka kitu kako hivi. Akaniambia, akagonga gonga, tukasema, tukakuta nyimbo imeshatoka. Lakini ya pili ilikuwa ni hivyo hivyo na yenyewe. So kwamba tulikaa tuliandika kabla, nikamtafuta akasema nani. Kwa hiyo zilikuwa ni project ambazo zimekuja kwa ukubwa, kwa nguvu, lakini ni project ambazo zilikuwa hazijategemewa.
Okay.
Yes.
Na ninapomzungumzia Moses Simkoko, Kwa nini alijikita kwenye uimbaji na si pengine kwenye uhubiri? Kulikoni?
Mimi wakati nakuwa nilikuwa naimba sana, nilikuwa napenda sana kufuatisha miziki ya Bongo Flava. Yaani sijui album ya Professor J yote yani na inayo kichwani, yani inayo kichwani za Ngwea yote nayo kichwani, sijui album ya nani zote nazo kichwani. So nimeenda hivyo, lakini baadaye si unajua mzee ndo mlokole, mama mlokole, kwa hiyo nikaanza kuingia kwenye misingi ya ulokole. Tumeenda nayo misingi ya ulokole mpaka mzee anafungua kanisa, lakini baada ya kufungua kanisa unakuwa akili, kwa hiyo inajenga, mbona huku nilikuwa naimba sana na nilikuwa naimba kwa sauti nzuri. Nashangaa nilipoanza kuimba gospel sauti ikabadilika, yani ikawa sio nzuri ambayo nilikuwa naimbia kule.
Mm.
Kwa hiyo hicho kwanza kilinishangazaga sana, lakini baadaye nimeendaenda mpaka imerudi vizuri na inaendelea kurudi. Kwa hiyo kuhubiri, mimi nilikuwa nafundisha Sunday school wakati niko nyumbani kanisani kwa mzee. Nimefundisha sana miaka yote ambayo mzee amefungua huduma, lakini ina maana nimetoka baada ya kuja huku. Na nilikuwa nina mpango wa kufungua online na vipindi vya kufundisha, kwa sababu namshukuru Mungu neema amenipa hiyo ya kufundisha Biblia vizuri kabisa, na watu waga wengi huwa wanabarikiwa. Kwa hiyo hiyo nilikuwa nayo na ninayo kichwani kwamba ipo siku ndafungua vipindi vyangu ambavyo nitakuwa nafundisha kwa ajili ya watu kubarikiwa. Yeah.
Sasa hivi na Moses, nakuona uimbaji wako uko kiflavor sana. Tofauti na zamani. Zamani ulikuwa ukifuatilia nyimbo zako zilikuwa sana kwenye zuku.
Yes.
Ilikuwa zuku pamoja na bolingo kama tunaita sebene, sio?
Seven.
Lakini ile ni bolingo, sio?
Yes.
Sasa kwa asilimia kubwa sasa hivi nakuona uko kwenye flavor zaidi. Yaani tunaweza tukasema ni gospel flavor kama wale upande wa pili wanaita bongo flavor. Sasa imekuwaje umetoka kwenye mfumo wako wa zamani sasa hivi uko kwenye flavor sana?
Nyimbo zangu karibia ni mbili tu ambazo ziko kwenye mfumo huu. Na hizo niseme tu kwa sababu ile umeenda studio afu umeenda studio ambazo ni zile studio za mixer, wanarekodi wa Bongo Flava, wanarekodi nanili. Kwa hiyo ukienda pale unaimba, labda producer anakuambia hebu hapo tuone, hebu imba hivi, imba hivi. Kwa hiyo unakuta ukiimba unakuta ndio nyimbo imeshatoka hivi, afu saa nyingine unakuta ndio imetoka nyimbo nzuri zaidi. Lakini asilimia kubwa nyimbo zangu ninazo ni zile zile ambazo unasema sebene ninazo, lakini ndo sijazifanyia labda kusema watu hawajazijua sana kwa sababu sijazifanyia sana promo.
Mm,
Hizi zimetoka, hizi zimekuwa na kibali, sijui kusema labda kutokana na ni kizazi ambacho ndo tunaelekea huko, lakini sitamani sana nitoke katika maadili ya kitumishi kwamba niingie kwenye upande wa pili.
mm, mm,
Biblia inasema sisi hatuchangamani, so sitamani, natamani nibaki kwenye maadili ya kilokole, maadili ya kitumishi.
mm, mm, mm.
Yes.
Okay. Vijana wengi sasa hivi hasa waimbaji wa gospel mara nyingi wanakimbilia sana kwenye gospel flavor, na ukianza kufuatilia kwa asilimia kubwa na ambao ndio wanasikika sikika sana, imekuwa hivyo.
Yes.
Na leo tunamuona Goodluck Gozbert amepata nafasi ya kwenda kuimba kwenye Tigo Fiesta, kwenye jukwaa la Tigo Fiesta.
Tigo Fiesta.
Wewe kama mwimbaji mwenzake wa gospel unazungumziaje hatua hiyo?
Hiyo hatua kiukweli kila mtu hiyo hatua anaizungumzia kwa vile ambavyo anaiona yeye. Kwa mimi sio mbaya sana na sio nzuri sana, kwa sababu kila mtu ana dhehebu lake na yani ana kanisa lake na misingi yake. So misingi yako inakuruhusu nini? Tumeona comment nyingi sana zinatoka Instagram, lakini mitandaoni comment zinatoka nyingi. So wengi, mimi napenda mtu afanye kile anachobarikiwa nacho. Yeye anabarikiwa na kile kitu ambacho anakifanya. Kama anabarikiwa ni muhimu sana kukifanya, lakini kama ubarikiwi na kile kitu, kwa hiyo huwezi ukakifanya. So ni jambo kubwa, ni jambo zuri, lakini wengi comment tulizozisikia nyingi nyingi zinampongeza.
Mm.
Chache zinamkataa. Kwa nini zinamkataa chache? Ni kwa sababu kila mtu amesimama kwenye misingi yake na imani yake. Mwingine anaona Biblia ina maandiko mengi ambayo ingine anasema tusichangamane na hawa watu, unaona? Lakini ingine anasema kwamba inatakiwa tuipelekee injili kwa mataifa, unaona?
Mm.
Kwa hiyo so yeye amesimamia wapi? Mimi ninachosema tu kwamba mara nyingi yeye tumemuona anajitetea sana, anajitetea kwa kurushia vikripu sana. So mimi namtia moyo kwamba asijitetee, afanye kile ambacho moyo wake umelizika nacho, yani kwamba yuko free, ukifanya hichi kitu kinaleta utukufu.
Mm.
Yes.
Na wewe hasa kwa wale ambao pengine wanapinga au unahisi kuna hoja zilizo yakinifu kabisa za kufanya kwa yeye kwenda kule ni kama amekosea.
Kuna watu wanaopinga wana hoja manake za kupinga, lakini wanaosifia manake wanacho cha kusimamia.
Mm.
Unajua sisi muongozo wetu wa maisha yetu ni Biblia.
Mm.
Biblia inasema nini? Yeye unakuta Biblia, yani akikufungulia anakuambia Biblia labda imemruhusu kufanya kile kitu.
Mm. Mm.
Lakini kama mimi Biblia haijaniruhusu, kwa sababu ule ndio muongozo wangu. Kama Biblia haijaniruhusu siwezi nikafanya.
Mm.
Siwezi nikafanya.
Mm.
Kwa hiyo hoja wanao watu wanaotoa comment za kupongeza au comment za nini? Za kupinga.
Mm.
Wengine wanakumbushia mpaka Rose Muhando. Unaona Rose Muhando alipotea kwa sababu alianza kujichanganya na tuzo za bia nanilii huku alianza kujichanganya na Fiesta akapotea.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kila mtu anaongea kile ambacho anakijua yeye.
Wewe ni mtoto wa mchungaji, lakini pia ni mwalimu ambaye unafundisha pia neno la Mungu, lakini tatu, wewe ni mwinjilisti kwa kupitia uimbaji wa nyimbo za Injili.
Yes. Yeah.
Ungepata nafasi kama aliyoipata Goodluck Gozbert, ukaambiwa sasa wewe tunakupeleka kwenye Tigo Fiesta, tunakuomba usimame kwenye jukwaa la Tigo Fiesta ukiwa kama mchungaji na au kama mtumishi wa Mungu, na ukapewa nafasi ya kushika maiki, nini ambacho ungekifanya?
Kwanza moja nianze kusema kwamba Mungu ana njia nyingi. Mungu ana njia za kufanya. Mungu hasaidiwi kazi. Unaona? Mwingine atasema labda mimi nataka nitaenda Tigo Fiesta kwa sababu Mungu amesema tukapeleke injili kwa mataifa. Hapana, Mungu ana njia za kufanya. Kwamba wewe amekuruhusu uende. Unaona? Roho Mtakatifu amekushuhudia kabisa uende. Kwa hiyo tunamuombaga Roho Mtakatifu atuonyeshe kwamba hapa ni sehemu sahihi. Kwa hiyo mimi kama Roho Mtakatifu ananiambia ni sehemu sahihi, inahitaji upeleke ujumbe, nitapeleka.
Mm.
Kwa sababu Roho Mtakatifu sisi ndio kiongozi wetu, ndio anayetuongoza kwamba twende sehemu fulani tufanye hichi na hichi na hichi na hichi. Lakini kama Roho Mtakatifu hajanishuhudia, kwa sababu saizi uimbaji wa saizi umekuwa sana wa utafutaji. Yaani wengi tunatafuta umaarufu, wengi tunatafuta pesa. Naweza nikasema hapa saizi mtu akiniambia nenda Tigo Fiesta, nikamwambia mimi siwezi nikaenda. Lakini kiuhalisia kabisa, kiuhalali kabisa imetokea dili kwamba nitakiwa niende Tigo Fiesta, siwezi nikakataa. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuta mtu anayekataa, kuna mchungaji mmoja hivi ameweka picha ya Goodluck pale, afu akaandika na caption kwamba anakukemea Goodluck. Wakati yeye miezi iliyopita amemchukua na meya Muislamu kwamba awe mgeni rasmi kwenye tukio lake kanisani. So wewe unakataa kwamba huyu anaenda kwa mataifa, alafu wewe unamchukua Muislamu au nanili unamweka pale kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo na wewe unataka vitu vya wale bado unavitaka.
Mm. Mm.
Unaona?
Na kwa maana hiyo huku ni kama kujionesha.
Ehe.
Mhm.
Unaona? So Roho Mtakatifu sisi ndio kiongozi wetu. Ndio maana tunasema kuna vile vitu ambavyo vinaonekana, yani vinaonekana kabisa wazi, unaonekana kabisa yule pale amekosea kitu fulani. Hivyo tunaweza tukaviongea, lakini yeye na Mungu wake ana uwezo wa kurudi kwa Mungu kumwomba msamaha. Unajua saa nyingine tunakuwaga tunahukumu, lakini kumbe mimi nishaomba msamaha kwa Mungu na Mungu ashanisamehe kabisa.
Okay.
Nimefanya kosa, Mungu ameshanisamehe, lakini nyie huko mnakaa mnahukumu, kwa hiyo kosa linakuwa liko kwenu.
Okay.
So nafsi yangu inaniambieje? Roho Mtakatifu ananishuhudia niende nikafanye kile kitu, nitaenda. Lakini Roho Mtakatifu hajaniruhusu kwenda kufanya kile kitu, sitaenda. Japokuwa kwa vijana wengi Tunaomtumikia Mungu kwa saizi, wengi Roho Mtakatifu hawana, wengi wanatafuta umaarufu, wengi wanatafuta pesa. Yes.
Mtazamaji wa Roundabout, muda umetutupa mkono kabisa na tumekuwa na maneno mazuri ya kuzungumza na Moses Simkoko kwa siku hii ya leo. Tutatumia dakika chache sana kwa kumalizia. Simkoko, nini matarajio yako kwenye uimbaji kwa dakika chache hizi?
Matarajio yangu ni kulihubiri neno la Mungu, kumtukuza Mungu kupitia huduma hii ya uimbaji. Hayo ndio matarajio yangu makubwa, kufika mbali zaidi, kujulikana kwa watu wengi zaidi, ndio matarajio yangu.
Na kuona unawatumia sana pia madansa wa nani huyu Masanja mkandamizaji. Vipi ushirika wako na wao ukoje?
Wale ni rafiki zangu, yani kama ulivyosema Hondwa, na wale ndio rafiki zangu tumekutana. Kuna mtu anaitwa Enos Lazaro, densa wa Masanja, ni mdogo wa Masanja, nasali naye kanisa moja. Na toka nilipotoka mkoa nimekuja hapa, nikamwambia mwanangu nimezurura makanisa mengi lakini roho haijanishuhudia, yani kila kanisa nikienda roho haijanishuhudia. Akasema twende hebu kanisani kwetu nako uende ukasali, Mungu Roho Mtakatifu akikushuhudia. Nikaenda nikasali pale nikakuta pazuri, yani pana majani mabichi. Kwa hiyo nilivyoenda kusali ndio nikahamia hapo hapo, na mpaka saizi nina amani napo vizuri sana. So ni rafiki zangu na wenyewe niko nao muda mwingi. Kwa hiyo ikitokea kazi zao na kuwa na kuwepo kwenye kazi zao, kazi zangu ni wapo.
Sawa kabisa. Neno lako moja tu kwa mtazamaji.
Neno langu ni kwamba tunahitaji sana support ya watazamaji, tunahitaji support yenu wa Tanzania, lakini na dunia nzima kwa ujumla. Support yenu ndio inayotufanya sisi, inatushika mkono. Hakuna mtu mkubwa yoyote yule bila support ya watu. Kwa hiyo watu ndio kipaumbele chetu. Kwa hiyo tunahitaji sana support yao, waendelee kutazama nyimbo zetu, waendelee kuangalia, waendelee kutushauri, waendelee kuweka comment zao, na Mungu ataendelea kuwabariki.
Unaweza ukawakumbusha nyimbo ambazo umeshaimba, alafu baada ya hapo nitatamani tumalize kwa kuniimbia ule wimbo wa Jina la Yesu ni Fire.
Kuna nyimbo kama Jina Yesu ni Fire iko YouTube. Ukiingia tu pale ukiandika Moses Simkoko, Jina Yesu ni Fire. Lakini kuna nyimbo inaitwa Kesho Yako Yaja, kuna nyimbo inaitwa Nimemuona Yesu, kuna nyimbo inaitwa Bado Naendelea, kuna nyimbo nyingi sana zipo YouTube. Instagram ukiingia Moses Simkoko unanipata pale, unaingia kwenye bio unazikuta nyimbo. Lakini Facebook hivyo hivyo ukiingia Moses Simkoko, sijawahi kubadilisha jina, natumiaga jina moja hilo la Moses Simkoko sehemu zote. Yeah.
Tupe kipande kidogo cha.
Jina la Yesu ni tamu, tam tam tam, nikilitaja kinywani siishiwi hamu, ninapopita popote, sitaogopa chochote, niacheni nicheze, msinizuie, sifa za Baba Mwokozi nizisimulie. Yes.
Na mtazamaji, mpaka kufika hapo sina la ziada kwenye kipindi hiki cha Roundabout. Mimi ni Calvin Nyorobi, nikusihi endelea kusubscribe channel yetu, lakini pia pitia mitandao yetu ya kijamii ili uweze kujionea habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunakujuza. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Simkoko, karibu tena.
Asante sana.
Love.